Licha ya kwamba Simba Sports Club iko katika wakati mgumu wa kuonyesha mpira mzuri uwanjani, licha ya kwamba Simba Sports Club ikiwa imekuwa ni klabu ya kusuasua katika matokeo ambayo amekuwa akiyapata katika michezo kadhaa ambayo amecheza ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Huyu ni mchambuzi hodari kutoka pale kituo cha EFM, namzungumzia Geoff Lea, mmoja kati ya watu ambao of course wanauhusudu sana mfumo wa Simba Sports Club, na amekuwa ni zaidi ya mchambuzi, naweza nikasema pia ni shabiki aliyelia wa klabu ya Simba ambaye anafanya kazi ya uchambuzi wa michezo, uchambuzi wa mpira wa miguu pale katika kituo hicho ambacho nimekutajia hapo awali, na hapa anaelezea namna ambavyo usajili wa Simba Sports Club ulivyowalipa hadi kufikia hivi sasa. Yeye binafsi anasema kwamba usajili wa Simba umefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 50.1. Hii ina maana ya kwamba ni kimsingi of course sajili ambazo amezifanya Simba Sports Club kwa kumsajili Pao Malijobe, lakini pia kumsajili Salfa Baba Sal, lakini pia usajili wa Chasambi, binafsi yeye anaunga mkono kwa asilimia kubwa sana, akiamini ya kwamba ni of course ni signs ambazo zimechange mfumo wa Simba ama zimeweza kuimprove kitu fulani ambacho kimsingi kimeongeza katika quality ya kikosi cha Simba. Na hapa akafikia pia katika hatua ya kuelezea maamuzi mazuri ambayo yalifanywa na Simba Sports Club ya kuvunja kama si kusitisha mikataba ya wachezaji wawili nyota hawa kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Hapa anazungumzia juu ya kuachana kwa Jean Baleke, lakini pia kuachana na Moses Phiri. Hao ni nyota ambao waliwika kwa wakati wao wakiwa na kikosi cha Simba Sports Club, na binafsi yeye anaunga mkono juu ya maamuzi hayo ambayo yalifanywa na Simba Sports Club, uongozi huo, lakini pia benchi la ufundi lilipropose juu ya kuto kuhitajika kwa huduma za wachezaji hao wawili, kocha mkuu Abdelhak Benchikha akiamini ya kwamba ni wachezaji ambao kiwango chao kiko chini sana, kiwango chao hakitoshi, lakini pia hakiridhishi kwa wachezaji hao pengine kuwa katika mfumo wa kuwa katika klabu ya Simba kwa kipindi hiki cha hivi karibuni ambacho Simba inajiandaa vyema na of course iko katika preparation ya kuhakikisha inatetea au kama si inapigania yale mataji ambayo amekuwa akishiriki mwanzo mwisho. Na katika moja na mbili leo tunazungumzia pia juu ya mustakabali wa baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Vipi hatima yao itakuwa ni nini hasa? Hapa tunamzungumzia Luis Jose Miquissone, lakini pia amekuwa akimzungumzia juu ya kiwango cha Clatous Chota Chama. Wachezaji hao wawili inasemekana kwa taarifa za chini kabisa ambazo zinaendelea kusambaa hivi sasa katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini ni ya kwamba ni wachezaji ambao wako mbioni kuvunja ama kama sio wako mbioni kuachana na klabu ya Simba kwa sababu tofauti tofauti ambazo kila mmoja yuko nazo, na moja kati ya sababu ambayo inamfanya Luis Jose Miquissone ashindwe kuendelea na klabu ya Simba ni pamoja na kukosa nafasi ya kucheza mara kwa mara ndani ya klabu hiyo mara tu baada ya kurejea akitokea pale Ahli Football Club ya nchini Misri. Lakini pia kwa upande wa Clatous Chota Chama ni swala la utovu wa nidhamu ni moja kati ya hoja ambayo inamfanya Clatous Chota Chama asitishe kutoa huduma yake ndani.